Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na Bwana anavyonijalia. Leo ni siku ya Jumamosi, huwa nashare neno la Mungu kwa ufupi. Siku ya Jumanne huwa nashare neno la Mungu. Tupo katika series ya Mjue Sana Mungu. Kama hujaangalia any of these, naomba uende kwenye channel ya Binti Sayuni 50 na Mungu akubariki sana. Leo tunaendelea na affirmation yetu, na affirmation ya leo ni mojawapo ya affirmation ambayo kusema ukweli imenivusha. Niko hapa leo kuyasimulia matendo ya Mungu kwa sababu ya hii affirmation. Unajua mambo mengi yanayotupata ni attack. Either ni mtu amefanya makusudi ili uwe usifike mahali Mungu anataka ufike, lakini hata huyo mtu bado ametumiwa na shetani. Yaani kwanza adui ni shetani. Kwa hiyo niseme kiufupi ni kwamba ni attack kutoka kwa adui, hataki ufikie kusudi la Mungu. Kwa hata mimi nilipokuwa naumwa na Mungu alinipa neema ya kuwa naona hayo mashambulizi, lakini namshukuru Mungu, whether nilikuwa awake au nimelala, mstari mmojawapo ambao nilikuwa ninautumia katika kurudisha mashambulizi kwa huyo adui shetani huyo, ilikuwa ni mstari ambao unatoka Luka 10 mstari 19. Watu wengi mnaufahamu, na neno la Mungu linasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zake na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hebu fikiria. Kwa mimi nilikuwa najikuta mara nyingine nimelala, naona mashambulizi kwenye ndoto, nasema hivyo, nasema nimepewa mamlaka juu ya nge na nyoka, ninawakanyaga nge na nyoka na wala hamtanidhuru. Umeona? Sasa kwa nini nge na nyoka? Nge sumu yake iko mkiani, nyoka sumu yake iko kichwani. Kwa hiyo hapa Mungu anatuambia it doesn't matter adui anakujaje, anakuja na sumu kichwani, anakuja na sumu mkiani. Mimi nimepewa mamlaka ya kumkanyaga na wala hata nidhuru. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukakanyaga alafu ukadhurika. Lakini hapa hakuna kudhurika. Sasa adui ukishamjulisha habari hii lazima alitii. Hili ni neno la Mungu, sio neno langu. Ndio maana ni muhimu kujua neno la Mungu, sio neno lako. Ukisema neno lako, shetani atabakia. Neno letu halina mamlaka. Na hapa tumepewa mamlaka kukanyaga, sema nguvu yote. Kwa hiyo nguvu yoyote, sumu yoyote iliyoko kwenye nyoka, sumu yoyote iliyoko kwenye nge, unaikanyaga. Mpendwa, ninakutia moyo, unaipita katika chochote kile, mashambulizi yoyote ya ndoa yako, ya kazi yako, ya biashara yako, ya afya yako, ya uhai wako, ili neno litumie, lirudie mpaka likae moyoni mwako. Adui ajue na wewe ujue ya kwamba unajua kwamba unayo mamlaka ya kumkanyaga shetani na hawezi kukudhuru. Mungu akubariki. Tukutane tena wiki iliyopita, tukutane tena wiki ijayo kwa neema ya Mungu, na usiache kuangalia siku ya Jumanne. Mungu akubariki sana.